Bwana, siku zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo ina furaha sana kwa mashabiki wa Harmonize kwa sababu aliweza kuwasanua kitu fulani hivi kwa kama unakumbuka nilikuletea hapa hapa taarifa kuhusiana na Harmonize kwamba anafungua mgahawa kama unakumbuka, na baadhi ya watu walisema kwamba Harmonize atakuwa anauza chakula na baadhi ya watu wake ikiwemo na meneja wake Mjerumani aliweza kusema kwamba biashara ya Harmonize mgahawa itaanza hivi karibuni, na Harmonize leo ameamua kutusanua kwamba ile taarifa ambayo ilikuwa inasema kwamba atauza chakula sio kweli. Harmonize atagawa chakula bure, na kupitia mtandao wake wa Instagram aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: free free food bure coming soon, coming on your street in few days. Maana kuna watu wanajua ni biashara ya jeshi, atauza wali, mtamuua na pressure dada yangu kipenzi Shilole. Hii itakuwa ni bure kabisa kwa wanangu wa mtaani ambao bado mambo yao hayajakaa kwenye line. Sisi sote ni wa Mungu mmoja, sitokula na kusaza, tutagawana. The United States of Konde Gang, one love. Alafu akatagi Konde Boy mgahawa. Baadhi ya watu walisema kwamba Harmonize inakuwaje tena ameanza kuanza kuandika waraka mzito kama hivi kwamba anagawa chakula, na baadhi ya watu walikuja kwenye comment ikiwemo Shilole, na Shilole tunafahamu kwamba ni msanii wa Bongo Flava, pia ni muuzaji wa chakula mzuri tu ambaye anafanya biashara zake hapa Dar es Salaam. Na baada ya kuandika ujumbe huo, basi akaja kwenye comment alafu akaandika hivi. Kwanza alianza kucheka na akasema, kwa kweli nilianza kuwaza jeshi mtu mbaya. Yaani kwamba alianza kuwaza kwamba kama Harmonize anaweza kuuza chakula, basi biashara yake ya chakula basi da ndo itakuwa imeingiliwa hivyo tena, na baadhi ya watu watahama kule kwa Shilole na wakaenda kwa Konde Boy, kwa sababu unajua tena chakula kipya lazima uende kuonja test ya chakula cha Konde Boy kinakuwaje. Kwa siku kadhaa ambazo atafungua mgahawa huo, basi kwa upande wa Shilole basi itakuwa ni kidogo kwamba wateja watapungua. Kwa hiyo Shilole alianza kuwaza, ila kwa Harmonize akamsanua kwamba yeye hatouza chakula, atagawa bure. Na baadhi ya watu walicomment wengi, baadhi ya watu wakasema kwamba Konde Boy anaanza kufanya kafara kwamba hawezi kuteka wale watu ambao wanampenda yeye peke yake, kwa sababu kwa sasa ameondoka WCB, kwa hiyo lazima afanye kafara ili kuteka watu. Na baadhi ya comment zinasema hivi, huyu anaitwa DJ7 ni official wa DJ wa Harmonize akasema, kwa hiyo wana tuje na ndizi tu au sio? Au sio? Pilipili je, tubebe au mtakuwa nazo? Afu akamtaga Harmonize. Harmonize akaja kwenye comment na akajibu akamwambia, wewe si ndiye upo katika kitengo cha kutia mchuzi au unajitoa ufahamu? Baadhi ya watu wengi wamecomment. Kuna hawa watu ambao huyu anasema kwamba amemwambia tu Konde Boy bless you, na meneja wa Harmonize Mjerumani akaja chini na akasema kwamba hapo jukumu la mlaji ni kutembea na ndizi na pilipili tu. Huyu anasema edit tu, yani kwamba sio kweli kwamba anatudanganya. Baadhi ya watu wamesema kwamba huyu akasema hongera sana Konde Boy, huyu akasema mikoani utaleta. I don't know kwamba atawatembezea, ila kwa hiki ambacho kinaendelea nahisi kwamba ataweza kufanya kwamba inahama kwamba leo atafanya mkoa fulani na mkoa fulani ili kuhakikisha mashabiki zake wote wanaweza kupata chakula iko. Watu wengi wamempongeza Harmonize, lakini kuna watu ambao wamesema kwamba Harmonize anafanya kafara. Sasa sijajua kwa nini wameanza kuwaza kwamba Harmonize anafanya kafara, lakini kwa upande wangu sijajua kwamba kweli, kwa sababu maneno ya watu bwana, unajua tena watu wanajua, kila mtu anaongea ya vile ambavyo anajisikia, kwa sababu nchi yetu inaruhusu kuongea, iko huru na kila mtu anaongea, kwa sababu ukiangalia kwamba hivi kama mtu kaposti na ameweza kucomment kwa sababu bando ni la kwake, au vipi? Na wewe pia utaacha comment kwenye comment section, uniambie kwa hiki kitu ambacho Harmonize anataka kufanya hivi karibuni, je, kwa upande wako umekipokeaje? Pia kwa upande wangu naona kabisa hii ni fursa kwa Harmonize, kwa sababu ukiangalia kwa Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaitangaza Pepsi mkubwa wao, na tunaona kabisa matangazo mengi sana anafanya, ila kwa Harmonize ana tangazo lolote la kampuni, na kwa hiki ambacho Harmonize anafanya kinaweza kumpa matangazo, kwa sababu kama ameamua kugawa chakula bure, I don't know kutakuwa na soda ama juisi, hatujajua, ila kwa upande wa wafanyabiashara wanaweza wakaja, kwa mfano Pepsi wakasema kwamba Harmonize, sisi tutakuwa tunaleta soda kwa popote pale ambapo utaenda kupeleka huduma yako hii ya chakula bure, basi na sisi tutaleta soda na, lakini tunaomba utufanyie tangazo kwamba ututengenezee kitangazo fulani ambacho kitaweza na sisi kutupa faida, na hawatakuja bure, lazima wampe pesa fulani. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize yaweza kuwa akatengeneza biashara kwa upande wake, akapata matangazo, na hata hivyo ukiangalia kwamba chakula ambacho kitakuwa kina atakuwa anagawa bure, lazima anunue kwa mfano mchele. Kwa hiyo kuna makampuni mengi tu anauza mchele. Kwa mfano ukiangalia Masanja pia anauza mchele. Kwa hiyo yaweza kuwa wakapata shavu kwamba Harmonize kwamba wewe unasambaza chakula bure, lakini mimi na mchele. Kwa hiyo tufanye hapa kwamba mimi nakupa mchele, lakini huo unanipost kwenye akaunti yako ya Instagram, sababu Instagram saizi ni biashara kubwa sana. Ukitangazwa na mtu kama Harmonize basi ambaye anafuatiliwa na watu wengi, kwa upande wako unapata faida. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize yaweza kuwa akatengeneza njia ya kupata matangazo ya watu mbalimbali, watu wa usafirishaji, kwa mfano kama hivyo Harmonize akiamua kusambaza huduma yake hii ya chakula bure na akasambaza mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kwa hiyo lazima kutumike na usafiri. Kwa hiyo watu wa usafirishaji wanaweza kujitokeza kwamba sisi tutakupa usafiri na wewe uweze kututangaza. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize yaweza kuwa akatengeneza ajira hapa kwamba akapata shavu kupitia makampuni mbalimbali. Ya sasa makampuni ya soda, kwa mfano ukiangalia na Diamond Platnumz yuko na Pepsi na kuna kampuni nyingine inaitwa Coca-Cola, na yaweza kuwa akamchukua Harmonize akatangaza Coca-Cola mara Fanta. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanaiangalia vizuri hii kitu, yaweza kuwa Harmonize akapata shavu. Na ukiangalia Harmonize yuko na watu ambao wanawaza mbali sana. Ukiangalia kama Zamaradi, ukimwangalia yule Mjerumani, ni watu ambao wanajielewa, na ukiangalia kama kuna mtu anaitwa Jembe ni Jembe, pia ni watu ambao wana connection. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize inaweza kuwa akapata shavu, akapata chakula fulani hapa kwamba akaajiriwa na watu kama hawa wakaitangaza kampuni ya Coca-Cola. Na ukiangalia pia kwa sasa Harmonize anaweza kupambanishwa sana na Diamond Platnumz, mtu pekee ambaye alimtoa Harmonize. Ukiangalia hata kwenye posti za peji za udaku, basi wanajaribu kutengeneza ile kama bifu fulani kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, kwa sababu Harmonize ameweza kuondoka pale WCB na kupitia show ambayo ya Wasafi Festival Iringa, Diamond Platnumz alitoa kauli fulani za kuonyesha kwamba inaweza kuwa imeanza bifu, na ukiangalia mtu yoyote ama kitu chochote ukiwa mnafanya pamoja, lakini mmoja akaamua kumove on na bila maelewano mazuri kidogo, kwa hiyo lazima mjenge kavita fulani hivi, lazima pale kutokuwa na kuelewana. Ndiyo mtaongea, lakini kuna vitu mnatakiwa msishare. Kwa mfano kama saizi Harmonize ameondoka WCB, kibiashara lazima kuwa na tatizo fulani hapo, lazima kutokuwa na hawataweza kushare kitu kimoja, kwamba kikija kitu cha biashara lazima hela ndio iongee, ila hakuna ile undugu undugu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Harmonize kinaweza kikampa matangazo na biashara yake ya muziki ikaendelea kukua, na yaweza kuwa akaweza akampita kama hivyo wanasema watu wengi wanasema kwamba Harmonize hizi anaweza akampita Diamond Platnumz. Na kama uko makini na Diamond Platnumz, mimi naona kabisa anatengeneza hii bifu yeye, kwa sababu Harmonize hajaongea kitu chochote kibaya kwa Diamond Platnumz ama kwa WCB, lakini Diamond Platnumz ndo ameweza kuongea, ama watu wanasema kwamba anatia huruma kwa Harmonize, kusema kwamba kitendo ambacho alichokifanya Harmonize sio cha kiungwana. Na baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ndo anatengeneza bifu na Harmonize, kwa sababu tuliona Diamond aliweza kuwa na bifu na Alikiba na design kama gifu lake saizi halipo kabisa. Kwa hiyo anaona kabisa game ya Bongo Flava inaweza ka drop, kwa hiyo ndo maana anatengeneza bifu na mtoto wake ambaye yeye mwenyewe ndo amemtengeneza. Kwa hiyo anaamua kutengeneza bifu fulani ambayo itamsaidia pia Harmonize kukua, na pia Diamond Platnumz itasababisha aweze kutrendi muda wote, kwa sababu ukiangalia Diamond ameweza kumtengeneza Harmonize, kwa hiyo inaonekana kabisa mwana ameweza kumsaliti baba yake. Kwa hiyo ni kitu kimoja kikali sana ambacho Diamond kama ameamua kukiona hivyo, sio mbaya akitengeneza hicho kitu ambacho kinaendelea na kikaweza kumsaidia mtoto wake ambaye amemtengeneza mwenyewe akaendelea kufanya vitu vizuri, kwa sababu ukiangalia kwa Diamond Platnumz ni mtu ambaye aliweza kumtoa Harmonize, na hadi saizi Harmonize ameweza kutengeneza brand yake ya Konde Boy ambayo kwa saizi anaiongoza mwenyewe na ameamua ku move on pale WCB na kuamua kujiongoza mwenyewe. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond Platnumz yaweza kuwa ameona hiko kitu na anaweza kumsaidia Harmonize kwa design nyingine tena. Hizo ndo story ambazo nimeamua kukusanua kwa siku ya leo. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification itayokusaidia kupata taarifa zetu kwa wakati ambao tutakuwa tumekuwekea hapa hapa.